Mimi naitwa Shua Itendekese Mwasanguti, katibu wa CCM wa wilaya ya Kinondoni. Kama majina mengine hujasikia basi taja Mwasanguti, ndiye katibu wa CCM wilaya ya Kinondoni.
Mkono wako huko.
Na mimi niungane na wenzangu kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia afya na uzima, hatimaye tuko hapa. Lakini la pili niwapongeze wanakawe kwa kazi nzuri za utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Toa muhanga, mlionyesha kwamba kazi yenu ni wito. Kwa hiyo nawapongezeni sana sana, muendelee kufanya hivyo, kuhudumia, muendelee hivyo kuhudumia na kuponya roho za watu. Ninyi kazi yenu ni kama viongozi wa imani, kazi yenu ni ya wito kwa Mungu. Mnapaswa kuwa na huruma kwa wagonjwa na kuwa watiifu kwenye shughuli zenu, lakini kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele. Mheshimiwa Diwani na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa kata, sisi wenzenu tunapokabidhiwa vitu vya namna hii tunafurahi. Tunafurahi kwa sababu chama chetu ndicho kilichounda serikali. Ilani yetu, moja ya vifungu vya kwenye ilani ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kuboresha huduma za afya. Umeona jitihada za serikali ambazo zinafanyika nchini kote kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanatibiwa vizuri, lakini wanalala palipo pazuri na mambo mengine. Miaka 43 ya Chama cha Mapinduzi tulifanyia Kawe. Lakini kabla hatujaanza kuzungumza tulitembelea hospitali yetu hii zahanati yetu. Hapa tuligundua kuta hakuna. Au ukisema umebomoka mtakuwa mnadanganya, mliweka mabati kutoka pale mpaka pale. Tukasema tunataka ujengwe haraka sana. Lakini pia hapo ndani tuliingia, kuna nyufa tulizikuta. Mganga mkuu yupo? Naomba nisikilize vizuri, maana siku zile hamkwepo. Huko ndani huko kuna maeneo fulani tumeona sink board imekatika. Kuna maeneo yamekreki, ni hatari kwa wauguzi wetu au waganga wetu wanapokuwa ofisini. Wanaishi kama hili litashuka litashuka. Naomba na hilo mlitazame, kama mnaweza mkalikarabati, karabati vizuri. Lakini tukaagiza pia mlima wa taka uliokuwa umejazana pale utoke. Sasa tuseme nini kama Chama cha Mapinduzi? Ni kuwapongeza wanakawe kwa kutii maagizo ya Chama cha Mapinduzi ambacho ndio chenye serikali. Sasa niseme jitihada za Mheshimiwa Diwani. Haya ndio tunayoyasema. Mheshimiwa Diwani, pite wangu.
Nyosheni mikono wenye viti muweze kupongezwa.
Mheshimiwa Diwani chini ya Chama cha Mapinduzi, kata na tawi, hivi vitu mlivyovitoa hivi vinakwenda kuwasaidia wagonjwa. Nataka niwaambie leo tunalenga wagonjwa kwa akili ya kawaida, kila mmoja anasema wako wagonjwa wenye hivi. Wote tuliopo hapa vya kwetu. Maana Waswahili wanasema hujafa. Kwa hiyo hivi vya kwetu wote ni lazima tunapovipokea tuvipokee kwa kufurahia kwamba tunakwenda sasa kupata huduma.
CCM oye!
Lakini pia kama mkurugenzi wa uchaguzi, na hii nasemea hapa hapa kwa sababu tunaozungumza wengine wako hapa hapa,
Tunakusikiliza bosi wetu,
lakini kutoa zawadi kipindi hiki ambacho siku 20 zimebaki, tutajiuliza tu kulikoni. Lakini kanuni hiyo hiyo haimzuii mwenyekiti aliyoko madarakani, diwani aliyoko madarakani, mbunge aliyoko madarakani. Hawa wana nafasi, na ndio maana tumesema tusiwabugudhi hapa katikati, wamalizie.
muda wao.
Sasa wewe unataka kumaliza vizuri, hongera bwana.
CCM oye!
Maana sasa hivi unaanza kutuaminisha kichwani, tuanze kufikiria jina lako, tufikirie mara mbili. CCM oye! Niwapongeze sana. Huu ni mlango tu ameanzisha Mheshimiwa Diwani, ameonyesha njia. Na sisi tujitokeze.
Tunapata kigugumizi. Tungekuwa tuko na mbunge wa Chama cha Mapinduzi, huyu ametoa na huyu angetoa vingine, vingejaa vingapi hapa? Sasa kwa sababu na nyie sasa wanatoaga mifano hiyo ya mwindaji mmoja ameenda bwawani pale kamkuta mrembo mzuri nywele hapa, kaenda kafukuza mke wake, atafuta sababu njiani, akakuta hajatandika kitanda, kasa sababu ya kwanza. Sijui uwanja hujafagilia, kasa sababu ya pili. We mwanamke nenda kwenu. Nimekukosea nini? Nenda kwenu. Namuuliza ndoa iko wapi? Anasema sasa wewe si umenioa. Akakumbuka mke wake wa kule nyuma. CCM oye!
Tumeelewa.
Kwa hiyo yule bwana alioa kipisi cha mwanamke. Ndivyo tulivyofanya jimbo la Kawe. Tubadilike. Tafuta mbunge wa CCM atakayeendana na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, ambaye dunia sasa hivi inamzungumza.
Hivi kule Tanzania.
Dunia sasa hivi inatamani kumwona huyu akaongoze kidogo hata mwezi mmoja Marekani. Sasa ukipeleka mwingine pale katikati, mambo ndo haya. Angalieni jimbo lenu la Kawe lilivyo. Angalieni, nenda kaangalie na la Kinondoni baada ya kurudisha yule mwingine. Mitaa inapasuliwa Mwananyamala huko, sijui Tandale huko, barabara mkeka. Sasa tafuteni mbunge mwingine anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Naomba hivi vifaa tuvitumie inavyotakikana. Tusisikie tena pana upungufu wa vifaa hivi.
Mbili yenye mitaa minne ya kiserikali, tunaomba tutumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Diwani wa Kata ya Kawe kwa hili jambo zito na kubwa alilolifanya.
Wewe unageukia huko.
Na Mheshimiwa Katibu, sisi kama Kawe tumekusikia na tumeyapokea maagizo na maelekezo yako. Tulikosea wakati wa kwenda, kwa sasa tutakosea. Ila ombi letu kwa Mheshimiwa Mganga Mkuu wa Manispaa, hiki kituo kinaitwa kituo cha zahanati ya Kawe, kinaitwa zahanati ya kata ya Kawe, lakini inahudumia kata 10 za jimbo la Kawe. Ombi letu kwako, kwa sababu tuna eneo, tunaomba mtupandishie hadhi kiitwe kituo.
Haya.